Siri tunazozishuhudia siku hii ya kuzaliwa kwa mwana wako zikatupatia amani isiyo na kikomo, ili vitu hivi vya duniani vituletee vya mbinguni, kama vile yeye aliyezaliwa mwanadamu ajulikanavyo kwetu kuwa ni Mungu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Kanisa likiendelea kuishi katika maisha ya utakatifu, kanisa likiendelea kuishi kwa moyo wenye hofu ya Mungu, nchi ya Tanzania itakuwa salama na itakuwa safi. Amina. Lakini kila mmoja akienenda tu kama anavyoweza kuenenda, sivyo nchi. Maana tunaposema nchi ya Tanzania ni mimi na wewe. Watanzania, ili nchi ya Tanzania iwe na amani, tunaoleta amani ni mimi na wewe. Sasa kama amani ikaanzia kwa kanisa la nyumbani, ikaanzia nyumbani, halafu ikaenda kwa viongozi wetu, kwa kila mmoja mmoja ambaye ni Mkristo pia akajua kwamba amani hii iliyoko Tanzania ndiyo mmoja mmoja, lakini amani hiyo ikatoka katikati ya moyo wako, nchi yetu itakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hata tulipoketi hapa tunaimba, tunamshangilia Mungu, tunapiga vigelegele, tunaonyesha hapa step mbalimbali, ni kwa sababu kuna amani. Haleluya. Hivi kuna wenzetu leo mahali pengine hawana kabisa hata nafasi hiyo ya kuinuka, hata wakakaa kwenye viti, wakafanya maandamano, wakazunguka huku nje. Yaani unapoinuka tu kufanya maandamano, lazima kwanza ujieleze unafanya maandamano kwa ajili ya nini. Lakini sisi tunapata hata nafasi, hata tungeweza kuwa tuna uwezo hata tukaanzia maandamano yetu kule barabarani, tukaja tunamshangilia Mungu nani barabarani, hatuna shida kabisa. Ni kwa sababu ya amani tuliyo nayo. Haleluya.
Ni hili. Kama Yesu, Yusufu angemkataa akaitwa mtoto wa mtaani, ama Mariamu angeitoa ile mimba, leo tungekuwa na ukombozi? Tungekuwa na ukombozi? Ngoja nikwambie, leo unamuona Magufuli ana baba ana mama yake. Amina. Hata huyo mtoto wako ni kusudi la Mungu. Kama wewe utamdharau, kama wewe hutamtunza, maana yake kuna madhara mbele. Muone kuwa ni mwokozi, muone kuwa ni mtu fulani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Utasema labda nimezaliwa sasa, unajua hali ni ngumu, siwezi kumtunza huyo mtoto, nimeona bwana ni heri nimwache. Mariamu na Yusufu walipata yule mtoto wakiwa wapi? Kwenye holi ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye holi ya ng'ombe walimtunza hivyo. Walipoambiwa kwamba atauawa, walimkimbiza, walienda mpaka Misri, walihangaika. Wewe ni hali ngumu ipi ambayo unaamua kumtelekeza mtoto? Dada, huyu uliyombeba, huyo Mungu aliyokupa ndio mkombozi wa kesho kwenye familia, ndio mkombozi wa kesho kwenye taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Uone umebeba mkombozi, uone umebeba mtu wa thamani ambayo Mungu ni kusudi lake yeye kumleta.
Happy birthday, dear Jesus. Happy birthday to you.